Nimeenda pahali kwingi hapa Kenya na nikaona Wakenya already tunakaa vizuri kama Wakenya. Nimekuwa Mandera town in the last 2 weeks. Nikapata Mandera town, mimi kwa eneo ile natoka, kuna Wakenya 11,000 wanakaa pale Mandera, wametoka kwenye mimi natoka. Hapa Maralal tuko Samburu County. Our MCA huyu ako hapa Roro Juu, mwenye amempea kiti akalie hapo mbeleni ni huyu anaitwa Kiragu. Nikisema ni Kiragu sisemi kuongeza ingine, mnajua vile nasema. Nimekuwa Narok the other Sunday, other than last Sunday I was in Narok. Narok town, wale watu wanapigania kiti ya MCA wawili wanaongea lugha yangu ya mama. Ukienda Busia pale boda, MCA wa hapo boda anaongea lugha ya mama yangu. Mimi najitumia kama example kusema hivi, Wakenya wanakaa katika Kenya, pahali wako kunaitwa Kenya. Mkenya anaongea lugha yangu ya mama akiwa Maralal, huyo ni Mkenya anakaa Samburu County. Waja, Naomi, Waboi wakiwa hapa wanaongea vizuri sana na watu wa hapa Samburu County. Omondi mwenye ako hapa Samburu anakaa kama Mkenya. Wafula mwenye ako kwetu Murang'a anakaa kama Mkenya. Mimi nauliza viongozi kwa unyenyekevu sana, wacha tuige Kenya ambayo Wakenya wote wako pamoja. Tukigawanya Kenya kwa msingi wa kabila, Wakenya wote wanapoteza na hakuna mtu anagain kitu yeyote. There is nothing to gain in negative ethnicity. There is nothing to gain in tribalism. There is everything to gain in unity of all Kenyans. When our Fula in Murang'a must always feel home being in Murang'a. Our Jiko in Maralal in Samburu must always feel they are in Kenya and they are welcomed. An Aramat ambaye anakaa Nairobi, ambayo ni capital city, must always feel proud to be in Kenya. Every Kenyan has a right to be where they are. Na Wakenya wanajua kukaa kwa pamoja. Sisi viongozi kwa ubinafsi wetu ndio tunakujaga tunagawanya Wakenya. Mimi kama kiongozi mchanga kwa miaka, nawauliza wale wote tuko nao, tumepewa nafasi ya kuongoza. Let us look forward to a progressive Kenya, a Kenya that is united, a Kenya devoid of negative ethnicity, a Kenya that embraces everyone. Kwa sababu hiyo ndio Kenya tunataka. Na ya mwisho, nilikuwa nimesahau kitu ya mwisho niambie gavana rafiki yangu. Tumekuwa katika mediation na Mheshimiwa Lesuuda, na tukaanza kuulizana na seneta wenzetu, tutapea governors wetu pesa ngapi? Wakati tulifika ile mkutano, kwa sababu pesa ya nchi ikiwa mingi, tuna consult hata na rais wetu. Rais akatuambia yeye ni champion wa devolution. Katika ile pahali tulikutana katika ile mkutano, governors na MPs. Unajua saa zingine mkiwekwa katika mediation, watu huenda wamejiprepare ni kama vita. Tulifika pale na kila mtu fimbo yake, tukarealize hakukuwa kunahitajika fimbo kwa sababu MPs wana support devolution, senators wana support devolution. Na ndio maana wakati tulikutana pale tuliweza kuweka pesa ile inakuja in our county governments, a historic figure haijawahi onekana. Sasa counties zetu watapata 401 billion, 401 billion shillings katika equitable share. Na ile ingine tunawapea grants, tunawapea 45 billion shillings kwa sababu tunataka governors wetu, kwa sababu wanafanya kazi safi na kazi mzuri, Tuendelee kuwasaidia. Na pia Governor Waiguru akawatetea sana kama COG chair na tukaongeza hiyo pesa. Pia governor wetu kaka yangu, kuna pesa inaitwa Equalization Fund. I also want to assure you, tumeweka bilioni 11 inakuja katika Equalization Fund, kwa sababu tunataka zile eneo za Kenya zimeachwa nyuma, na mnajua Samburu inapata pesa mingi katika Equalization Fund. Ukienda Turkana na wale wengine tumewapea pesa kwa sababu vile tumekubaliana Kenya ni moja, na kama Kenya ni moja na katiba iliona kukuwe na Equalization Fund, tumeona ni vizuri tuwapee, na mpaka arrears ile imesahaulika hapo baadaye, kwa sababu tunataka Kenya iendelee pamoja kama nchi moja. So mimi nimeshukuru sana na mnikubalie kwa sababu Naomi aliuliza swali, angalau nimeongea sana. Kuna kitu nilisema Kakamega siku ya Friday, na kwa sababu naona our young leaders upcoming wako hapa, hapa wa academy yetu hapa. President Mwai Kibaki tukimkumbuka kama wa Kenya, ukiuliza Mkenya wote ako hapa Maralal, hapa PCA, niulize saa hii kwa mkono, nani anakumbuka mtu alitukana President Mwai Kibaki in the year 2009? Niseme muinue mkono juu. Ukumbuki mwenye alitukana president na ukumbuki hata alitukanwa nini. Nikikuuliza President Mwai Kibaki yule tunakumbuka kama wa Kenya kwa kazi mzuri, nikuulize speech yake ile alisema mwaka wa 2006 alisema nini? Utaweka kwa Google utafute, utapata. Hata ukumbuki President Mwai Kibaki alisema nini mwaka wa 2006. Nikiuliza hapa saa hizi munikumbushe President Mwai Kibaki mwaka wa 2011 katika hotuba yake alisema nini? Hakuna mtu anakumbuka President Mwai Kibaki alisema nini. Ile Wakenya wanakumbuka ni kazi mzuri President Mwai Kibaki alifanya ya kufufua uchumi wa Kenya. Ukienda Nairobi unaona Thika Road Super Highway na barabara zingine, unaona President Mwai Kibaki. Ukiona hii barabara inakuja mpaka Maralal, hiyo barabara ukiangalia katika maneno ya serikali utaona mtu wa kuchora hiyo barabara ni President Mwai Kibaki. Unaona barabara hapo. Ukienda Marsabit na Moyale utaona ile barabara ya kutoka Isiolo kwenda Marsabit kwenda Moyale, unaona President Mwai Kibaki hapo. Mimi nauliza viongozi wote kwa unyenyekevu, hii hata mimi I can kneel down for the leaders to listen. The Kenyan people will not forget. Let me rephrase. Viongozi wetu wote, even if it means us kneeling down to request you, Wakenya hawatakumbuka sisi kwa yale maneno tunasema kwa saa hizi. Wakenya hawatakumbuka yule kiongozi anapiga mwingine kwa maneno. Wakenya hawatakumbuka ulisema nini kuhusu yule kiongozi mwingine. Wakenya watakumbuka ile kazi tulifanya. Viongozi wetu wote, mimi ni mbunge, mimi ni mwanakamati wa bajeti. Kazi yangu ipimwe kama mimi mbunge wa Kiharu na mwenyekiti wa bajeti. Yule waziri mwingine amepewa kiti, apewe nafasi afanye kazi yake na apimwe na kazi. Let us stop turudi katika kufanya kazi sana. Na ikiwezekana tufanye kazi tukiongea sana ni sawa, lakini let us reserve most of our time in doing what the Kenyan people will remember. And the Kenyan people will remember work, not words. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na mimi sikai chini, tunaanza harambee immediate. Lakini kabla tuanze, Naisula ni vizuri kukaa hapa. Vile tu nimewaeleza. Naisula mambo yote hapa Samburu. Governor, mnajua kuna shule inaitwa Mwangaza Secondary. Si mnaijua? Si ni hapa mnaijua?
Hiyo shule, mnajua mimi ni chairman wa budget, mtu ya mkono ya president wetu na deputy president. Na president on behalf of our president, Mwangaza Secondary School, ile laboratory Naisula ameomba, rais atapeana moja, atapeana mbili. Na katika Mwangaza Secondary itatumwa shilingi milioni 5 ya laboratories mbili ya kisasa, 5 million shillings. Mheshimiwa Naisula, kuna KMTC mnafuata na Mheshimiwa Pauline. Na hiyo KMTC iko hapa Maralal, si ndio? Na inahudumia wananchi wote wa hapa Samburu. Hiyo KMTC, Mheshimiwa Naisula, kwa mahesabu yako ya CDF ile unapea, kuna pesa itatumwa on behalf of our president 20 million shillings katika KMTC. Kuna TTI ya Samburu West Constituency. Mheshimiwa Naisula, umeweka pesa ya CDF na iliwekwa kitambo na governor wetu. Kwenye imekwama, Mheshimiwa Naisula, pahali imekwama, usisumbue mtu mwingine. Rais atakamilisha hiyo TTI. Na sikwambii maneno ya next year. This year utaona kazi imeanza TTI ya Samburu West. Kuna mengi, wacha nisitangaze yote, msione Naisula ameleta kitu yote hapa Samburu. Sasa mimi nitaomba kwa unyenyekevu tuanze kazi ile imetuleta leo, na mimi nashukuru our mothers kwa katika hii hafla tumekuja leo, and all the women of PCEA in Kenya especially. Leo ni siku ya mama wetu katika PCEA yote Kenya. Tunawapongeza sana kwa ile kazi wanatufanyia kama watoto wao, kama mabwana zao pia. Hawa ni wazazi wetu na ndio tumekuja kuwashikilia ndio wamalize hii project. Na kwa hivyo tuanze.
Asante, tunaenda kasi. Kwa hivyo wale wanatuhesabia pesa wakuwe tayari na tunaendelea kusimama. So nataka guild, hawa ndio wenyeji na kazi ni yao, hawa ndio watatufungulia hii kazi. Kwa hivyo tujipange haraka haraka, tunaongoja nyinyi, vikapu zikuwe hapa karibu na wale wanatuhesabia wakuwe tayari na mahali ya kuweka pesa ikuwe hapa. Guest anasimama. So kikapu ikuwe hapa.
Hebu sikizeni hapa. Iko maneno. Tuthikiririe. Woman's Guild. Woman's Guild ya Maralal PCEA. Hawa nimewatolea kofia. Wameleta pesa mingi. Wakaleta pesa 100,000 kofi moja. Haya. Okay, wanaleta. Very good. Eunice Wamoyo, tafadhali kuja. Daktari Mwangi na Francis Jau. Kaa hivi uonekane vizuri. That way. Eunice Wamoyo ndiye huyo. Na alikuwa mgeni wetu leo. Ameleta shilingi, kaa hivi ndio watu waone vizuri.